Sasa hivi tunashughulika na Stiegler's Gorge na kadhalika, lakini tunafahamu ya kwamba kuna madhara makubwa sana ya huu mradi, na tungeomba kwa sababu waziri amesema wamefanya tathmini, wanayo ofisini, bunge lipate tathmini ambayo wizara imefanya kuhusiana na mradi wa Stiegler's Gorge. Na muhimu zaidi, mwenyekiti, ni kwamba kuna miradi mingi sana iliyoainishwa kwenye Power System Master Plan ambayo ingeweza kuzalisha umeme sawa sawa na huo umeme ambao tunaenda kuuzalisha Stiegler's Gorge, lakini serikali haitekelezi huo miradi, inaamua kuingiza fedha za umma. Tena tunajitamba kwamba tutatengeneza kwa fedha zetu za ndani, tunaenda kupoteza fedha zingine kwenye miradi ambao utakuwa white elephant, kwa sababu Stiegler's Gorge iko downstream. Kuna miradi ambayo ilipangwa ipo upstream ambayo ingeweza kuzalisha umeme huo huo ambao tunaenda kuuzalisha kwenye Stiegler's Gorge.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Zitto. Tunaendelea na Mheshimiwa Jasmine Tisheko dakika 5 na tunamalizia na Mheshimiwa Jamal dakika 5.
Kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake kwa kazi nzuri wanazozifanya, lakini pongezi za pekee zimwendee Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia kwa juhudi kubwa sana anazozifanya katika kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, tunamuona katika upandaji wa miti. Sasa juhudi hizi za mama yetu naona kama vile zinakinzana. Yeye anasema tupande miti na miti inapandwa, lakini kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira, wengine wanaendelea kukata miti. Kwa mfano, nitolee mfano pale mkoa wangu wa Morogoro, pale kwenye halmashauri ya Morogoro pale, ile milima ile ya Uluguru pale ndio chanzo kikubwa sana cha maji. Lakini ukiangalia pale kwenye ile milima ambapo kulikuwa hamna shughuli ya kibinadamu inafanyika, sasa hivi kuna ujenzi holela pale, watu wanajenga ovyo. Ukiangalia milima ile vijilima Bigwa, Kigurunyembe kuelekea Pangawe, ujenzi unaendelea tena, nyumba za nguvu. Nani anatoa vibali? Hawa watu wanachukuliwa hatua gani? Morogoro leo tunakunywa maji ya chumvi, kwa kweli haikubaliki. Kwa hiyo tunaomba juhudi hizi za serikali ziungwe mkono mpaka huku kwenye halmashauri zetu, manake ndio kwenye watu. Lakini kitu kingine niseme, uharibifu wa mazingira unasababishwa pia na shughuli za kiuchumi na maendeleo ya binadamu. Hatuwezi tukazuia maendeleo, lakini tunatakiwa sustainable development. Kwa hiyo kila aina ya maendeleo inayofanywa basi lazima tuhakikishe maendeleo haya yanakuwa rafiki kwa mazingira yetu. Wamezungumza kuhusu swala la Stiegler's Gorge. Hii haikwepeki. Tunajua matatizo ya umeme ambayo tunapata katika nchi yetu, na huu mradi ambao tunasema Tanzania ya viwanda, lazima tuwe na umeme ambao